RubabaTV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa RubabaTV, na hiki ni kipindi cha ShambaDarasa. Na katika kipindi cha leo nitakuletea changamoto 5 kubwa za kilimo. Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na video tunazoziweka ndani ya RubabaTV. Changamoto kubwa ya kwanza ni ujuzi kuhusiana na kilimo husika. Wakulima wengi wamekuwa wakishindwa kufika mahali kwa sababu wamekuwa hawana ujuzi kamili wa kuhusiana na kilimo wanachotaka kukifanya. Na hii imewafanya sasa watu wajikute wanafanya makosa makubwa bila kujua kama ni makosa. Kwa hiyo, hiyo ni changamoto ya kwanza. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye kilimo, ili kuepukana na hii changamoto, hakikisha una ujuzi wa kutosha kuhusiana na kilimo husika. Lakini pia haina maana kwamba kama huna muda wa kufanya wa kujisomea au kupata ujuzi wa hicho kitu usifanye kilimo. Unaweza ukamtafuta mtaalamu ambaye ana ujuzi wa kutosha na yeye akakusaidia katika kufikia malengo yako. Changamoto ya pili ni taarifa muhimu kuhusiana na kilimo husika au taarifa muhimu kuhusiana na kilimo. Ninapozungumzia taarifa muhimu ni zile taarifa zinazohusu kilimo. Mfano, labda mwaka huu kutakuwa kuna upungufu wa mvua. Sasa mkulima kama hana hizo taarifa anaweza asifikie mahali, kwa sababu anaweza akajikuta amefanya kitu kumbe taarifa zinasema kitu fulani. Mfano, labda kunaweza kuwa kuna upungufu wa mvua mwaka huu, kwa hiyo labda inaweza ikawa ikaathiri kilimo aina fulani. Sasa kama mkulima hana hizo taarifa, inaweza moja kwa moja ikampa ugumu katika kufikia malengo yake. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye kilimo na unataka kuepukana na hii changamoto, hakikisha una chanzo sahihi cha taarifa za kilimo au taarifa ambazo zitakuwa muhimu sana kwenye swala lako zima la kilimo. Mfano ya hizo taarifa ni labda kufahamu kiasi cha mvua kwa mwaka au kufahamu hali ya hewa ya eneo husika kabla hujafanya kilimo. Lakini changamoto ya tatu ni soko. Hii ni changamoto ambayo ni common sana na kila mtu anaifahamu au kila mkulima anaifahamu. Kwa hiyo kama unataka kuingia katika kilimo, hakikisha una uhakika wa soko unaotaka kulitarget na hakikisha una taarifa sahihi ya kuhusiana na soko hilo. Lakini kitu cha nne ni namna ya kuhifadhi mazao au post harvesting. Wakulima wengine wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye kilimo chao na wamekuwa wakipata mazao mengi sana. Lakini changamoto imekuja ni namna gani wanaweza kuhifadhi mazao yao kwa usalama zaidi. Sasa hiyo imepelekea matatizo hadi wengine wameamua kuuza mazao yao kwa sababu yanaharibika, wanaamua kuyauza mapema kwa bei ya hasara. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye kilimo, hakikisha una mbinu sahihi na una teknolojia ambayo itakusaidia wewe kuhifadhi mazao yako bila kuwa na tatizo lolote. Lakini kitu cha mwisho kwa leo ni timing sahihi. Wakulima wengi wamekuwa wakifeli kwa sababu wamekuwa wakikosea katika swala zima la timing. Mfano, labda kumekuwa mwaka huu watu wengi wanalima mahindi na unakuta wakulima wote wanajikuta wanalima mahindi, na moja kwa moja inafanya mahindi yanakuwa mengi na moja kwa moja yanapoteza thamani. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye kilimo, hakikisha unafanya timing, hakikisha unajua kwamba msimu huu unatakiwa kulima nini, na hiyo itakusaidia sana katika kufikia malengo. Mpaka hapo ndugu mpenzi mtazamaji wa RubabaTV, nadhani umejifunza, na kwa leo tutaishia hapo. Usiache kusubscribe na kujifunza mengi ndani ya RubabaTV. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine. Asante.